Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga vizuri, na huo mtaa unaotaja, bahati nzuri sisi tunafanya mikutano ya polisi jamii, ushirikishwaji wa jamii, na tarehe 30 nilifanya mkutano mkubwa kwa mwaliko wa mwenyekiti wa mtaa wa Dome ndugu Cheupe, Mheshimiwa Cheupe. Tulifanya mkutano na katika mambo ambayo jeshi la polisi tulikemea pamoja na uongozi wa pale, kwa sababu walikuwepo viongozi mbalimbali, wenezi, viongozi wa chama, ni kuwaasa na kuwataka wazazi kuwasimamia watoto wao wasitende matendo ya hovyo hovyo, matendo ya uvutaji bangi, matendo ya kula mirungi, madawa ya kulevya. Na tukawaambia hilo si jukumu la walimu tu, si jukumu la polisi peke yake, lakini tunashirikiana na wazazi, na wazazi walikuwepo pale, na kwamba sasa tunaingia katika operesheni ya mtaa kwa mtaa kuhakikisha hawa wote tunawabaini wanaovuta bangi kwenye mapagala, wanaotumia madawa ya kulevya, wanaokula mirungi. Katika hilo tuko wakali kweli kweli, na niwashukuru tu viongozi wa pale kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa walitupa ushirikiano wa kutosha, mtendaji alikuwepo na watu wengine kadha wa kadha. Nakemea sana bangi, nakemea mirungi, madawa yote ya kulevya pamoja na matendo yote ya kiuhalifu. Kwa hiyo sote kwa pamoja tunajipanga sasa kuhakikisha kuwa hawa wote tunawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Hawa vijana wanaojifanya ni vidume sasa kwenda kukaa kwenye mapagara, kujivutisha bangi na kutenda matendo ya hovyo, sasa moto unawaka. Hivyo vitendo hatutakubali ndani ya Shinyanga, hatutakubali watoto wetu waharibiwe kwa matendo hayo yao.
Labda sasa wito gani kwa wazazi ambao tabia kuwakingia vifua watoto wao pindi nyinyi mnapokuwa mmewakamata na kufika kituoni, huenda kuwakinga kifua mwanangu na mwana, hawa wazazi unawaambia nini?
Kwanza hawa wazazi mimi nawaita ni wazazi wa hovyo, watakuwa ni wazazi wa hovyo ambao hawataki kuilea jamii, hawataki kusimama kama wazazi kuwalea watoto katika misingi iliyo sahihi. Kwa hiyo mzazi, sisi tunapokamata tuna ushahidi, tunafanya kazi kwa weledi, tuna ushahidi. Sisi hatutakubaliana na huyu mzazi anayemkingia kifua mtoto wake, na ndio maana mahakama zipo, tutakwenda mbele kwa mbele, kwa sababu hizi kesi za bangi, madawa ya kulevya, rahisi mtu unamkamata na kielelezo, ushahidi unakamilika pale, na sisi tutasimama kwa maana ya kwenda mahakamani kutoa ushahidi ili sheria ichukue mkondo wake.
Na kituo cha kuvutia bangi ni Bugoi A. Nafikiri mashahidi wapo, hata siku ya Jumapili na Jumamosi unafikiri kuna soko pale. Ni vijana wadogo wadogo wanaostahili kuwa form 1 na form 2. Na mkuu, sitaki kuficha, wengi wanatokea Mazinge Sekondari. Kama Mazinge Sekondari ni vijana wa Bugoi A, wa Ndembezi na Bugoi B. Wanavuta bangi mpaka wanaanguka. Tumeshafanya jitihada za kila aina ili kuwasaidia, imekuwa shida. Mfano mzuri, wiki mbili zilizopita tumeweka walinzi, tunashukuru mtuletea walinzi pale. Wale vijana waliwafukuza wale walinzi pale usiku wa manane mpaka polisi ikaingilia kati. Kwa uwezo wake Mola wakakamatwa wawili, na ni vijana wetu. Kwa hiyo tusaidiane, tusaidiane kwa jema ili tuweze kuijenga shule yetu.
Tumelizungumzia swala la uvutaji wa bangi. Kwa kweli nasikitika kusema kwamba watoto hao wanaovuta bangi ni watoto wadogo sana. Ukifika pale shuleni kwenye shule hizi mbili, Bugoi A na B, pale B wanajificha pale kwenye jiko. Yaani lile jiko wamelifumua mpaka na mabati, ukiweka wanafumua, wanatumia kama ndio kituo chao cha kuvutia bangi. Nimekuwa nikikaa pale nikifundisha watoto nachungulia, lakini wakati mwingine hawaogopi, hata mchana wanakuja. Wengine ni watoto waliohitimu mwaka jana. Yaani unamuona kabisa huyu si ni mwanafunzi alifanya hapa mtihani mwaka jana, alifanyia pale A, anakwenda sekondari. Mwalimu, hao watoto wanakuja kwako, sijui watakaa vipi, lakini tayari wameshaingia kwenye dimbwi la uvutaji wa bangi. Wanafikia hatua mpaka wanafukuzana na polisi, wadogo sana. Lakini tukifikiria zaidi tunarudi kwa mzazi. Yule mtoto ninakuwa pale nakaa naandikisha watoto, nimeingia saa 2 mpaka saa nyingine saa 7 saa 8 naondoka. Mtoto yule amekaa pale kwenye jiko anavuta bangi. Najiuliza, mzazi nyumbani hujui mtoto wako alipo au unafahamu? Na kesho tena mtoto yule yule yuko pale. Sasa najiuliza upande wa pili, hili ni kosa la mzazi au ni kosa la mtoto? Pengine ni mtoto sawa, anafata makundi, lakini mimi kama mzazi jukumu langu ni lipi? Nikiamka asubuhi kama kuna shughuli, ambatana na mwanao. Kama inawezekana, jua mwanao yuko wapi. Haya masaa yote 8 mtoto yuko mtaani, matokeo yake anafanya vitendo viovu. Utakuja kuambiwa mtoto wako anafanya hivi, utakataa, Utasikitika, lakini ni kwa sababu pia hufuatilii mtoto wako anakuwa wapi muda wote wa mchana. Inakuwa vema tu wewe unapomuona unampa chakula, lakini hujiulizi anashinda wapi, amejifunza nini, akiwa na nani.
Kwa hiyo mimi niseme watoto ambao wanapata maambukizi yale ya kufundishwa tabia mbaya ya kujihusisha na masuala ya uvutaji bangi, kwa kweli sisi serikali tunapiga marufuku tabia hiyo, sio nzuri, na pindi kama kuna mtoto yeyote atabainika, awe ama wa kike ama wa kiume, serikali sisi tutachukua jukumu la makusudi kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi tunalofanya kazi nalo pamoja vizuri. Hata juzi tulikuwa na RPC hapa Janet Magomi. Ni kwamba tabia hizi mbaya ni kwamba tunazipiga marufuku sana, na endapo watakaoweza kubainika, sheria itafuata mkondo wake, na wote watakaohusika watapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo vijana wetu, msijihusishe na tabia ya uvutaji wa nini, wa bangi, wala madawa ya nini, ya kulevya, kwa sababu yanawavuruga ufahamu. Tunahitaji tujenge taifa lenye umoja, taifa lenye uelewa, na kwa kufanya hivyo ninyi mtakuwa ni zawadi nzuri sana kwa taifa. Miongoni mwenu hapa tutapata madaktari, tutapata maaskari, tutapata watu wa kada mbalimbali kwa ajili ya ustawi wa taifa letu, na taifa letu litakuwa na viongozi thabiti ambao watasimamia nchi yao.
Mimi niwape pole, niwaambie tu vijana mliomaliza darasa la saba, kama unavuta bangi acha. Nawaeleza hili kwa sababu watoto wetu wanapomaliza shule, huu muda wanaokaa mtaani, hii miezi mitatu, wanajiingiza kwenye makundi ya ajabu, na wazazi tumefika mahala tumewaacha watoto wajiongoze wenyewe. Kwa mfano, naona vijana wamenyoa viduku, mtoto amenyoa kiduku, unaishi naye nyumbani. Kwenye fomu ya kujiunga kuna sheria, kanuni na taratibu, na tunawaambia wazazi mzisome. Miongoni mwa mambo yanayozuiwa ni kunyoa viduku. Mtoto amenyoa kiduku, mzazi umekaa unafurahia, unaona ni mambo ya kawaida. Akija shule mimi nikamtimua kwa sababu ya kunyoa kiduku, utasema mimi mwalimu nina roho mbaya, sitaki mwanao asome. Hebu tujiulize tu katika hali ya kawaida, mtoto anafanya mambo ya ajabu, wewe kama mzazi unaona ni kawaida. Matokeo yake ndio haya yanayosemwa. Mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa 6 saa 7 hujui yuko wapi. Anakuja nyumbani, unampa chakula, anakula, anapotea. Anaonekana saa 2, anakula, anapotea. Lakini sisi wazazi wenyewe ndio tunakuwa wa kwanza kuwanyoshea vidole walimu. Huyu ni mwanafunzi wa Ngokolo, huyu ni mwanafunzi wa Mazinge, huyu ni mwanafunzi wa Bugoi A, huyu ni mwanafunzi wa Bugoi B. Lakini unasahau huyo mwanafunzi wa Mazinge, wa Ngokolo, wa wapi, ndiye mwanao.
Sijui madawa ya kulevya, uvaji mbaya, ukahaba ni matokeo ya nguzo ya wazazi kutokuwapeleka watoto kwenye imani. Bangi zimezaliwa mitaani, mzazi unashuhudia, unashtaki kwa mwalimu, mwalimu hana uwezo kumfunga mtoto, atamchapa kiboko na roho iliyoko ndani itaondolewa kanisani au msikitini. Madhara ya bangi ni mabaya sana vijana, niwape usio wa mwisho. Mwisho wa bangi zote huwa ni magerezani. Utavuna ulicho. Wagalatia 6:7 inasema Mungu haziaki, ukipanda bangi utavuna nini? Mabaya. Na mwisho wa kusali vizuri kanisani ni mbinguni. Na mwisho asiyekuwa na dini mwenye tabia mbaya ni jehanamu.